Yao, ninaandika majina yao, hiyo barua ni yao.
Amen.
Mpaka wa leo niko naye.
Amen.
Hakuwa mgonjwa huyo mtu, alikufa bure. Semeni amina.
Amen.
Yule dada nimetoa ushuhuda wake, alikuja akaniambia, mchungaji, nimeambiwa nimetusiwa, nimeambiwa niende kule, nataka
Wale wanaongeanga hivyo niwafundishe tabia.
Amen.
Ukileta tabia mbaya, najua kutoa tabia mbaya.
Amen.
Ukiamua tutoane nguo, nitakutoa kwa jina la Yesu. Ukiniamua tutusiane, nitakutusi kwa jina la Yesu. Ukitaja sehemu za siri, nataja zako kwa jina la Yesu. Ukiongea mabaya, nitaongea mabaya. Injili ya kubebelesha imeisha, injili ya AIC imeisha. Hapa ni moto kwa moto.
Nilimwambia nipatie hiyo message, nikaisoma matusi yote. Mimi ni Elia, mimi sio reverend. Sisomi hizi zimeandikwa sehemu ya sehemu. Mimi nasoma. Sema amina.
Amen.
Nipatie message katusiana. Kainamisha simu hivi na chini. Kasema ipo nimepindua hiyo message. Nimepindua huyo mama.
Amen.
She is going down. She is going to funeral. She is going to town. And I continue like that in Jesus' name. I continue like that in Jesus' name. I continue like that in Jesus' name.
Amen.
Huku Elia kwa maundu maingi ukawiyumbanitie. Huku kuna kuanga na mambo. Siku moja tulishika hiyo pepo kwa huyo mama, si kama mnakumbuka. Eta na cha ngiowa kamera tuweko toa kamera. Sema amina.
Amen.
Unajua ukilipuka si wewe unakuwaga unaongea, so hauna makosa. Hata hiyo mateke si yako, ni ya huyo ango yako. So tulishika hapa watu yake na ai, ai.
Makofi kwa madhabahu ya Elia, makofi haichoki madhabahu, haichoki madhabahu.
Sema amina. Onethia adui wakwi muthengi oke no thengi wake ova tutamalizia
Hapa kwa jina la Yesu. Hata kama ni unajua kuna watu wanajifanya ni walevi ndio wakuroge wakutusi. Nakwambia na kumaliza na hiyo ulevi kwa jina la Yesu. Ukianza kulewa usiletee ujinga yako ya ulevi. Ukianza kutusiana, try.
Wewe watoto sisi kidogo mrefu. E mwana wito babake tuiwe sione na watoto sisi wone na wekani nene take suo. Sisi tawatolona cia mutungi ulikasuithia mwatu. Sisi tawata mwana bake tu MP. Yo wazia watoto sisi u. Weona kiema kapala lami wakwa. Oke kwite kula ba anena mwana usu. Na ni mubaya huyo jamaa anaitwa Nimrod Mbai. Sema amen.
Amen.
Na mimi nauliza hivi, we ukiangalia hivyo unafikiria mimi ni wakutishwa na matusi
ya sehemu ya siri? Ai, si ukuje hapo utusiane. Tumalize kwa jina la Yesu.
Amen.
Ile kanisa zilikuwa za kuongopa ziliisha, sema amina.
Amen.
Ile kanisa ilikuwa ni tunaongopa ziliisha. Tusiana, kesho tukutane kwa madhabahu nikutengeneze kwa jina la Yesu. Tusiana tumezoea. Nilishika hiyo pepo mpaka ikatusiana.
Sema amen.
Amen.
Yaani inaonesha pepo inayotusiana inaonesha
roho ya ujeuri. Walioleta ujeuri kwako, I finish them today.
Amen.
Kwa hivyo ni rahisi ukija hapo unichukie. Ndio unaona wageni mtu anakaa kaa anakimbia. Hapa ni pole pole, sema amen.
Amen.
Na hapa tunalenganga, lazima tulenge masaa yetu vizuri.
Amen.
Kila mtu nimekufanyia kazi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii kanisa ni mbaya bwana. Wao unafikiria mtu atusiane hapa matusi pa
aachilie. Watu kanisa ya kawaida wanatoka. Hapa tunaendelea. Kwanza nachukua anointing ndio narusha zaidi. Kwa sababu
anayeongea si wewe, anayeongea ni huyo natafuta. Na hiyo ujeuri yake ninakata kwa jina la Yesu. Na hiyo ujeuri yake ninakata kwa jina la Yesu. Na hiyo ujeuri yake ninakata kwa jina la Yesu. Waliotoa makucha na watolea makucha hata mimi kwa jina la Yesu.
Amen.
Hii ni live testimony bwana. Ndio maana unaona nasema kuna TV yetu inashikanga tu hapa, haishiki mahali pengine. We ikubali ikiwa hivyo kwa jina la Yesu.
Amen.
Haishiki mbali, hatuna pesa ya mbali, hapa tu, lakini iko na miujiza kubwa kuliko hizo ziko huko kwa jina la Yesu.
Na iko na miujiza ya ukweli kuliko hizo kwa jina la Yesu. Iko na maushuhuda ya ukweli kuliko hizo za huko kwa jina la Yesu. Kanashika hata akapiti hapa kwa choo ni hapa tu, kanashika hapa. Lakini one day itaenda Kenya mzima, itaenda Kisii, itaenda kwa Waluhya, itaenda Ukambani, watu wataona miujiza ya Bwana kwa jina la Yesu.
I am coming very powerful.
Nilikwambia kwanza tumikia Mungu, pesa ni baadaye. Sema amina.
Amen.
Mtu wa Mungu wa ukweli, pesa umkuta mbele. Nimeamua nihubiri injili hii hivyo. Siku moja pesa ya TV nikute mbele kwa jina la Yesu. Siku moja pesa ya magari inikute mbele kwa jina la Yesu. Tutapeleka injili mpaka kwa, yani adui yako atafungua TV hivi pa anione hapo kwa hiyo TV. Nitampiga makofi kwa hiyo TV yake mpaka hatarudia kwa jina la Yesu.
Nataka nitokee kwa TV. Unaona hiyo unasikianga kutokea kwa kioo. Mimi ndio nitakuwa wa kwanza kufunguliwa kwa TV ya jirani yako. Uko kwa nyumba yako unasikia fire kiboko cha Bwana kuangalia ni mimi wamefungua, na kwa sababu hawanijui wakidhani na mbembeleza, akiona ni yeye ninahubiria, kumbe nimekuja kupiga yeye. TV yetu itapiga wachawi, Facebook yetu itapiga wachawi, picha za hapa
zitapiga wachawi.
Amen.
Kila mtu ako hapa awe sumu kwa maneno yake.
Yes.